Walivyozidi wanayo majaribu wakasimama imara. Taabu yako imefanywa wimbo nao adui wenzako, sawa na wale marafiki za Ayubu walivyomcheka. Usiruhusu shida yako kukunyakua mikononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio. Acha wenzako wakucheke, vumilia, utashinda ndugu. Jipe moyo, mtetezi yupo, magumu atarahisisha. Magumu shida yako ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati wa mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida yako patayo ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumbayumba, umejisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokapo ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele uendako nako giza, umekosa matumaini, usiruhusu shida yako kukunyakua mikononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio. Acha wenzako wakucheke, vumilia, utashinda ndugu. Jipe moyo, mtetezi yupo, magumu atarahisisha. Magumu shida yako hata ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida yako patayo ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu.
Kanisa la Mizeituni, nilisema neno ngumu kwamba sitaenda bila kuwaaga. Munisamehe sababu sijue siku wala saa, ila nikihama dunia msisambarane wala kurudi nyuma. Bwana atajua jinsi mtachungwa. Niliwapenda sana na ninawaombea Mungu awabariki na awape kuishi umoja. Pastor wenu Bachoke Mwongane Luchabi, ni vile aliandika kwa tarehe 6 lendi mbele aingie mu krizi ya ugonjwa, ndipo aliandika hii, na ni lazima tuisome kwenu. Na kwa kweli tunaweza kusema tulikuwa na mwanaume shujaa, sababu si jambo rahisi kama vile alikuwa akiimba. Mtu ufike kwa dakika za mwisho huko, naomba Mungu kupitia mateso alikuwa nayo, mwili inaumiza, mifupa inauma, na anasema maumivu nasikia inapita sasa, Bwana angenivuna sasa. Lakini hakuna siku alinungunika wala kusema mubaya, kile alisema tu mjipe moyo, tuna Mungu, mjipe moyo, tuna Mungu. Ile lendi yote kile mwenye aliingia, sawa vile David ametangulia kusema hakika muko mnaomba naye iko anaomba, mpaka unasikia na wewe machozi ya ndani inavuja. Na wakati alifariki, sisi ambao tulikuwa pale hatukusikia tena kulia.
Jipe moyo mama, Maradhi nikasema siwezi kurudi Kinshasa bila kufika hapa.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nilifika hii asubuhi.
Ndio.
Tulikuwa na tumaini, tunajua Mungu anaweza yote, hakuna jambo linalomshinda, na tulifanya iwezekanayo kwa nguvu zetu katika hali ya maombi. Niliambia ndugu zangu wanaoomba pamoja na mimi katika nchi nyingi, Australia, Amerika, Afrika na mahali penginepo, tuliomba kabisa, na walioweza kufanya hata msaada kidogo walifanya kwa ajili ya matunzo. Na kama imefika hivi, basi tunasema jina la Bwana libarikiwe. Alinitia moyo sana, alinifariji sana. Hata tarehe 1 ya hii mwaka alinitumia message kusema ya kuwa Mungu ameenda kufanya mambo yote kuwa mapya. Hiyo ndio jambo alilonitumia nilipokuwa katika teritwari ya Fizi, na mimi nikamwambia tu amen, sababu nilijua nikitoka kule nikifika Bukavu tutaonana. Kila wakati alikuwa akipenda nije, lakini mara nilikuwa nikishindwa sababu ya shughuli mbalimbali. Na waliponiambia amefariki, hakuna hata siku moja chozi ilitoka kwenye macho yangu, sababu niliona kweli amepumzika, iko mahali pazuri sana. Hiyo ndio tumaini letu. Sasa nimefika hapa, mambo yamebadilika. Wakati msimamizi alipoimba ile wimbo ya wokovu 149, uzima ninao moyoni daima, hiyo wimbo ndio iliyonifikia wakati Bwana aliponiita kabisa, nilipozaliwa mara ya pili. Na hiyo haya ya ine ya kusema naona maisha ni yenye maana ni kumtumikia Mwokozi. Kisha akasema, nawaza nishaisema tena hapa sijui, kusema kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo. Kwa kila Mkristo? Haiko kwa kila Mkristo. Kwa kila Mkristo wa kweli. Sababu Wakristo ni wengi sana, lakini wa kweli kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Faida kabisa. Wachuruzi wanajua faida ni nini. Manake si wenye tumebaki ndio tunakuwa tunaona, tunaanza waza mengi vitaweza kuwa hivi, lakini amefaidika sana. Sasa ni kwetu kwa kweli kila mtu kutengeneza maisha yake, kujiweka tayari siku moja tuonane nyumbani mwa Baba. Ninawapa pole sana, mjipe moyo, tuwe na moyo mkuu, siku moja tuimbe katika nyumba ya Baba. Ametutangulia, alifanya aliyoifanya, na ninyi mjipe moyo, msiregee. Kila mwenye iko na kitu ya kutoa ya kufanya ili kanisa iendelee, kwa kweli ajitoe kwa kweli na kwa haki. Bisi make msikuwe desu. Hata na mimi naweza nikaenda, benye batabakia baendeleshe, baendeleshe, baendeleshe. Tuendelee kuwapenda watumishi wetu, sababu kweli mlimpenda, mlifanya yenye mlifanya. Sababu nilikuwa nikisikia mahabari, mlijikaza kabisa. Muendelee na jamaa yenye nabaki, msiiache. Wamebaki mayatima, sie sasa wenye tunabaki ndio tutasaidia wale mayatima na mama mjane na wengine wajane wote na mayatima, tuendelee kusaidiana na Mungu atubariki. Hiyo ndio ninaweza kusema. Jamaa langu lote linasema pole, na tunakuwa na grupe yetu ya maombi kwenye Skype, nao kwa kweli wamesema pole sana. Mjipe moyo, tunawapenda. Amen.
Basi Mungu awabariki wapendwa, na Mungu awatie moyo. Na kama vile mtumishi wa Mungu alisema, kufa si mikoshi, tuliisema pia kwa ibada ya pili, kufa haiko mikoshi. Kufa ilianza pamoja na mwanadamu wa kwanza, walianza kufa na ni ya milele na milele yote, sababu hatutasema sie ndio wa mwisho. Tuko hapa kwa kansa yote, tunaona vile misururu inapita, wanaenda kuzika watu kansa hiyo. Haiko wale wote hawako wa Mizeituni. Ndio maana tusiseme sisi wa Mizeituni tu ndio tumepata bahati mbaya. Kufa ni neno la Mungu. Wewe utakufa, mimi nitakufa. Sio wote hapa kuko mwaka hatutakuwa tu. Mungu asifiwe sana. Basi tusimame tuagane.
Na Baba ana tuombea sote, haleluya, kwa Baba yetu wa mbinguni. Mpatanishi wetu yuko mbinguni pamoja na Baba ana tuombea sote, haleluya, kwa Baba yetu wa mbinguni. Unikumbuke Yesu, unikumbuke Yesu, uombea wakupendao. Usinisahau Bwana, usinisahau Bwana, uniandike kitabuni mwako. Unikumbuke Yesu, unikumbuke Yesu, uombea wakupendao. Usinisahau Bwana, usinisahau Bwana, uniandike kitabuni mwako. Yesu mwana wa Mungu alipomaliza kazi duniani, aliinua macho kwa Baba yake kwa kuombea wanafunzi. Yesu mwana wa Mungu alipomaliza kazi duniani, aliinua macho kwa Baba yake kwa kuombea wanafunzi. Unikumbuke Yesu, unikumbuke Yesu, uombea wakupendao. Usinisahau Bwana, usinisahau Bwana, uniandike kitabuni mwako. Unikumbuke Yesu, unikumbuke Yesu, uombea wakupendao. Bwana, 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 uniandike kitabuni mwako. Aliombea wote watakaopokea neno lake, akasema, E Baba, uwabariki wawe pamoja kama sisi. Aliombea wote watakaopokea neno lake, akasema, E Baba, uwabariki wawe pamoja kama sisi. Unikumbuke Yesu, unikumbuke Yesu, uombea wakupendao. Usinisahau Bwana, usinisahau Bwana, uniandike kitabuni mwako. Unikumbuke Yesu,